Yes bana, mambo vipi? Hope uko poa kabisa, lakini pia weekend fulani hivi inakuwa inakwenda kuishiaishia, kila mmoja anajua alikoshinda siku ya leo na mambo mengine yanakuwa poa kabisa. Lakini moja kati ya watu ambao pia wanazungumziwa sana au moja ya wanaume ambao wanazungumziwa sana hasa kwa sasa hivi kwenye upande mzima wa uongozi kwenye Afrika yetu ya kwa sasa hivi bana ni Ibrahim Traore. Ni moja kati ya marais ambao pia wanapatikana kule Burkina Faso, lakini pia ni mmoja kati ya marais ambao pia wanaonekana wamenyoka sana hasa katika yale tunaweza tukasema maamuzi tofauti tofauti, lakini pia aliweza kupindua masuala mazima ya kijeshi, lakini pia vitu vimekuwa ni viral kinoma noma. Lakini ni mmoja kati ya washikaji pia ambao pia hawazunguki zunguki ovyo, yani sio watu wa kuzunguka zunguka ovyo, wamekuwa wamenyoka sana hasa kwenye masuala mazima ya bana ya uongozi na vitu vingine hivyo kibao. Lakini sasa mwanadada kutokea hapa Bongo nikimaanisha bana ni Sishikiki, ni moja kati ya watu ambao pia tunajua ni model, lakini pia ni moja kati ya watu ambao kulikuwa kuna story nyingi sana ambazo zilishawahi tokaga hapo back in the days nyuma hapo kidogo, kwamba masuala mazima ya surgery, sijui ya macho, ya pua na vitu vingine kibao. Wakati imezoeleka kwamba watu wengi kufanya surgery, wengi sana wanapenda sana kufanya surgery masuala mazima ya nyashi kidogo. Unajua ukiwa una nyashi fulani hivi kama washikaji hawaiamini, lazima ukafanye surgery kitu fulani viweze kuongezeka, lakini yeye anaweza kufanya masuala mazima ya pua, lakini pia na macho. Imagine surgery ya macho inakuwaje. Lakini yeye bana ameweza kupost picha ya Traore, lakini pia sio kupost tu, ameweka mpaka kwenye profile picha yake ya kule Instagram, akawa amempost the Ibrahim Traore, then akawa amesindikiza kwa ujumbe fulani hivi kwa kusema kwamba bwana huyu ndiye African Giant, Simba la Masimba. Wengi mmeshazoea Simba la Masimba Dangote, lakini hapana, huyu bana African Giant, Simba la Masimba, the real OBO of Africa, the one who makes all African Skelewuu and shokii. Bana noma sana hii, and bent over in respect. Huyu ndiye mwanaume sasa, miaka 37 lakini akili za mbaba. I love this man. Kabla sijaendelea bwana, unajua akili za mbaba ni zile tunajua kabisa kwamba kumekuwa kuna vuguvugu sana za watoto 2000 hapa kutoka na watu wazima, inasemekana watu unakuta mzee mzima na miaka 60, 70 huko 80, au ndo tunaita wababa. Sasa bana Sishikiki akawa amesema kwamba ni mwanaume sasa ambaye ana miaka 37 lakini akili kama za mbaba. I love this man. Akaendelea kwa kusema kwamba I never thought the day would come where I'd fall in love with such a young man, but guys, I think I'm in love. Mnisaidie kumwambia mkikutana naye huko duniani. Bana ameweza kuweka wazi kwamba yeye anampenda, yani sio kumpenda tu, anatamani hata aje kuwa mpenzi wake. Kwa chochote kitakachotokea yeye yuko tayari. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye atakutana na Traore sasa hivi amwambie bwana, kuna binti yuko Bongo pale Tanzania anaitwa bana Sishikiki bana, anampenda sana kitambo sana, lakini pia anahitaji kuwa na mahusiano naye. Then kutafuta deni lolote la nchi ndani ya awamu moja bana sio mchezo. Imagine kwamba mshikaji aliweza kutafuta moja kati ya madeni. Pia unajua katika nchi kunakuwa kuna mikopo, huenda labda nchi yako inakuwa imeingia bana mikopo na nchi nyingine. Sasa katika masuala mazima ya kuweza kurudisha lile deni, mshikaji alitumia ndani ya mwaka mmoja tu akawa amesha kamilisha madeni yote ambayo yanahusiana na masuala mazima ya Burkina Faso labda na nchi nyingine. Ndapo labda Burkina Faso pia ilikuwa imekopa kutoka katika mataifa makubwa ili kuweza kufanikisha baadhi ya vitu, mshikaji alitumia ndani ya msimu mmoja tu kuweza kurejesha bana pesa hizo. Hayo ni maoni ya Sishikiki. Lakini pia sasa nani mwingine ambaye atakuwepo hapo, au kuna binti ambaye mwingine upo lakini umeshindwa kuweza kufunguka? Bidada huyu ameamua kuwafungulia milango, anakwambia yeye bana yuko tayari kwa lolote kuhusiana na huyu mshikaji, kwa yoyote, kwa lolote litakalotokea, atakayekutana naye sehemu yoyote aweze kumwambia na kuweza kumchana kwamba bidada anakuwa anamkubali sana. Drop comment yako hapo, lakini pia kwenye uwanja wa comments itakuwa umetisha, bila kusahau ku like, comment, ku share, utakuwa umetisha kinoma noma. Take love for this. Ciao.